Wakati huu napenda kumuita mchungaji kiongozi pamoja na mama mchungaji. Karibuni hapa mbele, tunaomba tuwasumbue kidogo. Lakini pia napenda kumkaribisha mama Mboma, karibu hapa mbele. Pole kwa kukusumbua. Kama idara ya wanawake tunatambua mchango mkubwa kwa kiongozi wetu wa kiroho, baba yetu wa kiroho. Amekuwa akitulisha kiroho, lakini wakati mwingine pengine amehusika hata na mambo yetu ya kimwili. Tunamshukuru kwa kuwa ameamua kusimama na hizi roho zote zilizoko mahali hapa. Kazi yake si rahisi, na hakuna ambacho tunaweza tukafanya kikafanana na namna ambavyo pengine ana sacrifice usingizi wake, pengine anafunga mara kwa mara kwa ajili yetu. Lakini tukasema kidogo ambacho tumekiandaa kama tu shukrani mbele za Mungu kwa ajili yako baba pamoja na mama. Tunatambua kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Tunasema Mungu awabariki sana. Basi iko zawadi, naomba mweka hazina utamkabidhi mchungaji pamoja na mama. Lakini pia yuko mama Mboma, jamani, huyu ni mama mwanzilishi, anatutia moyo sana. Akosagi kwenye idara, kwenye matukio ya idara, sijui ya kwenda jimboni, tunategemea atakuwepo. Anatuwakilisha kwenye maeneo maeneo. Tunatambua kazi yako mama. Kama idara ya wanawake tunatambua kazi yako, tunatambua mchango wako. Basi tunakushukuru kwa kusimama pamoja na idara. Naomba dada Upendo umkabidhi.
Umeinuliwa, Mungu wetu umeinuliwa, Mungu wetu umeinuliwa peke yako. Ndege wa anga Bwana wanakujua wewe, wanakusifu wewe, umeinuliwa. Milima mabonde Bwana inakujua wewe, inakusifu wewe, umeinuliwa. Ndege wa anga Bwana wanakujua wewe, wanakusifu wewe, umeinuliwa. Milima mabonde Bwana inakujua wewe, inakusifu wewe, umeinuliwa.
Mungu awabariki wachungaji wetu. Mungu alibariki kanisa. Amen.